Kwetu wanakunywa. Amen. Sisi tunapenda maisha ya starehe kwetu. Eh? Uzuri ni watafutaji kwa kazi hatuna tapa. Kwa hii mikono business ya damu. Eh? Lakini tukisema ni raha, tumeweka kwa raha. Kwetu mwanamke ana sauti. Eh? Kwetu kuna sheria mbaya. Lakini wakati Yesu ameshukia wingi, hatuishi kama vile kwetu inavyo. Tunaishi kama wana wa Mungu, kwa sababu damu ya Yesu imeshatutenga na kwetu. Kwa hiyo mimi ninaishaka tu, wanasema kwamba mimi si kabila hiyo. Hata watoto wangu wanasema si kabila hiyo, kwa sababu hatuko na matendo kama yale. Kwa sababu gani? Neno nilitambua mapema, nikaenda kwa Mungu, nikapeleka maisha ya watoto wangu kwa Mungu, nikaanza na neno la Mungu. Wengine hawajui lugha yetu, hawajui. Wengine hawajafika. Amen. Si kitu ya mchezo, kwa sababu ina nguvu. Ina nguvu. Mama yangu kufa kwake si kufa kuzuri, kwa sababu sisi tuna masheria mingi ya. Mama yangu tu shuka duvet ambayo ya msichana wetu, ambaye ya kitanda chake, yeye alienda kulala kazi, mama akaenda kumtuzia watoto, akalala kwa hiyo duvet, akamtandika vile alitandikia watoto wake, mama akalala. Kunaisha. Ndio kufa mama yangu amekufa. Amen. Haezi, kwa sababu kule ni kwa mkwe. Haezi kulala kwa shuka ambaye mtoto wake amelala na mume wake. Never. Hata kwa kitanda chao mama hawezi kufika kwa nyumba hiyo. Waliokufa wamekukata, wanakuua. Sasa hiyo ni nini? Ni kumaanisha kwamba kuna yule aliyosimama katika hiyo madhabahu kwa ajili kila mtu anoanguka katika mitihani direct, kifo, mauti inaingia. Kinachofungua mlango ya mauti ni nini? Makosa ya sheria. Leo mama yangu haiko na utoto wote ameenda kwa sababu ya hiyo kosa. Sasa turudi kwa maisha yako. Inaweza kuwa pia kwenu kuna 1 2 3 haujakufa, lakini maisha yako imekufa. Ndio kwa maana inatakiwa wazazi wetu wapate kutufunza vile tunavyowafunza nyinyi. Acha nikwambie, ukiona mtu ameshindwa wazazi, kanisa isipomweza, yule mtu ni shindikana. Yule mtu ameshakufwa. Unaweza kukosa kushindwa kusikia wazazi, lakini kanisa inatakiwa ikubadilisha haraka, kwa sababu kanisa ina nguvu za Mungu. Usipobadilika, jua kwamba ulikufa kitambo, kwa sababu kanisa inakuwa kwa ajili ya kutufunza tutambue dhambi inayoleta mauti. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1-2. Nadhani ninakutayarisha Uombe. Ninataka maombi haya wiki hii watu waanze kushuhudia ukuu wa Mungu. Shetani anapata aibu kwa ajili ya damu ya Yesu. Shetani anapata aibu, haezi kutuweka tena kwa kulegefu, kwa kutokujua ya kwamba sisi tumeokoka, tumeshasema kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Shetani hayuko tena na mamlaka kwa maisha yetu. Mitego yake yote inatakiwa uitambue usiku wa leo.
Amen. Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 kwanza penyewe. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya
Sikiliza, watoto wangu ninawaandikia haya,
ili kwamba msitende dhambi.
musitende makosa.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Ambie jirani wako kipatanisho, kwa ajili kuingia mali ya kuitwa Yesu Kristo ni kipatanisho.
Kipatanisho.
Inaomba utambue makosa yako na ukubali kuwa mwenye haki, kwa sababu yeye ni mwenye haki, ndipo atakupatanisha na Mungu.
Amen. Amen.
Vilivyokuwa vizuizi katika maisha yako atakuondolea, kwa sababu yeye alitoa maisha yake ili kukupatanisha na Baba yake.
Amen.
Yeye ni Mungu. Mungu akasema, nimetoa mwana pekee, yote anaomwamini asipotee.
Amen.
Kwa hiyo amesimama katikati ili kutupatanisha. Ijapo si Yesu, sisi hawatungehubiri. Ijapo si Yesu, sisi hawatungekubalika. Ijapo si Yesu, sisi hatungesimama. Ijapo si Yesu, hatungeitwa wabarikiwa.
Amen.
Kubarikiwa si kuwa na mali. Kubarikiwa kuwa na amani.
Amen.
Kuwa na amani ndani ya Yesu. Tulikuwa na mali mingi lakini tulikosa amani. Lakini leo una kidogo lakini unafurahia. Mpendwa, ndani ya Yesu kuna amani.
Amen.
Tamani sana, ijapo bado uko ile mpande, Mungu akuwezeshe ya kujua kwamba kuna mtu mmoja ambaye hako nahangaika usiku na mchana kwa ajili kunipatanisha na Mungu alionena ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa mruko wa mafanikio.
Amen.
Kwa hiyo siwezi kuruka viwango ili nifike kwa muujiza, kwa sababu mruko ni kumaanisha ni muujiza. Mali pana muujiza, hapana hesabu.
Amen.
Kitu ambacho hakiwezi kufanyika ndicho kinachoitwa muujiza. Watu wanashangaa, imekuwaje? Amefikaje? Amefauluaje? Kwa sababu gani? Kuna mtu alionipatanisha ili muujiza wangu unifikie.
Amen.
Ukikubali Yesu Kristo katika maisha yako, dhambi zako zinasamehewa.
Amen.
Ulikuwa malaya, lakini leo unakuwa mwimbaji.
Amen.
Ulikuwa mlevi, leo unakuwa nabii.
Amen.
Ulikuwa mwizi, leo unakuwa mhubiri.
Amen.
Ulikuwa mganga mchawi, leo unakuwa apostle.
Amen.
Unapanda makanisa. Hiyo nguvu umeipata wapi? Ni wakati umekupatanisha na Yesu Kristo. Kwa hiyo anakuondoa kwa nguvu fulani, anakuconnect na nguvu fulani.
Amen.
Malizia hiyo mbili.
Naye ndiyo kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Chapia Yesu makofi. Sikiliza, shetani kwa ajili akupate uingie katika dhambi, jambo la kwanza anafunga mafanikio. Jambo la kwanza anafunga mafanikio. Njo unakwama, njo kwa maana unatafuta njia ya kando kando. Amen. Unatafuta sasa, yeye anafurahia. Wakati unapita huko unapita huko, yeye anasema huyu ni wangu. Lakini ukisimama kuwa mwenye haki, anakosa kazi yake.
Wakati unapoenda kando direct, acha nikwambie, wakati shetani anaingia katika maisha yako, kitu ninachokuambia ya maana sana, tambua kazi ya shetani. Kwa hiyo ukimbilie Bwana, kwa sababu Mungu ndiye kimbilio letu. Wewe na mimi tumetambua kazi ya shetani aliyotuingiza kwa maisha ya dhambi. Ndio kwa maana tunakimbilia Mungu, tunamtafuta Mungu ili tukuje kukiri makosa yetu, tutengeneze yeye na sisi, ili maombi yetu yamfikie, vilio vyetu avisikie. Yeye ni kimbilio letu. Na naamini unakimbilia wapi? Wale wanaokimbilia kwa watu wa dunia, wanaokimbilia kwa mali zao. Kuna watu hawapate muda wa kuja kuomba Mungu kwa sababu kazi imewachukua. Angalia waimbaji ni wingi, ni wingi, ni wawili ndio wamesimama, hao wote wako shughuli. Si mbaya, inatakiwa kutafuta chakula ya mwili, si mbaya, inatakiwa kutafuta. Sasa Mungu anasema yeye ndiye kimbilio letu. Mimi ninafurahia wakati inanipita, nikikimbia kwake ananyamazisha. Ukikimbia kwake ya kwamba ninaingia katika maombi, unaona amani inatoka from nowhere. Haya, siseme amen.
Amen. Amen.
Inaingia amani, na watu wanaona kwamba umepata jibu, lakini hujapata jibu. Amani imetangulia kuliko machungu. Zaburi 46:1. Zaburi 46:1 inasema nini?
Kitabu cha Zaburi mlango wa 46 mstari ndogo wa kwanza. Mungu kwetu sisi, Mungu kwetu sisi ni kimbilio.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Usiku ninamkimbilia, mchana ninamkimbilia, kila wakati. Sikiliza, anasema
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Na nguvu.
Msaada
Ni msaada
utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Oh, pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Wakati tunamkimbilia ni wakati tunakuwa kwa mateso. Wewe unakimbilia wapi? Pana maneno matatu. Ya kwanza kimbilio, ya pili ni nguvu, ya tatu ni msaada. Amen.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba wakati tunamkimbilia Bwana anatupokea, anaondoa tu dhambi, anaondoa. Baada ya pale anaondoa tu nguvu tote tulikuwa tunatuikalia, tumalana tote ambacho tulikuwa tumetufaa, anaondoa, anaondoa. Kunaisha, anabeba nguvu zake anaweka ndani mwetu. Baada ya kuweka nguvu zake, inatakiwa atupe vitu. Inatakiwa atupe vitu vinavyotoka kwake, si kwa shetani, si vinavyotoka kwetu, vinavyotoka kwake, kwa sababu baraka zake haziumizi. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, chochote shetani aliyoweka kwa maisha yangu kimeleta vidonda, kimeleta machongo, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, chochote kwa maisha kimeleta vidonda, kimeleta machungu, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu. Amen.
Baraka zinazotoka kwa Mungu haziumizi, hazina machungu. Lakini ukiona uko na machungu, elewa ya kwamba kuna yule aliyofanya hiyo kazi.
Amen.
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 Mungu ni kimbilio, hatukimbilie kwa mwanadamu. Miandiko inasema alaniwe anaokimbilia kwa mwanadamu. Sisi tunakimbilia kwake kwa njia ya maombi, kwa njia ya maabudu, kwa njia ya mafungo, kwa njia ya kukesha, kwa kutoa, kwa Maneno tunakimbilia kwake kwa sababu tunategemea jibu tofauti na watu wengine. Ya pili, nguvu. Amen.
Amen.
Nguvu. Tamani nguvu za Mungu. Ambia jirani wako nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu.
Mwambie tena nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu.
Yohana 14:16. Yohana John 14:16.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari ndogo ni 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Atatupa msaidizi. Ni nguvu, ni kumaanisha kwamba singeweza. Wakati msaidizi anakuja, ninakuwa na nguvu.
Amen.
Hii huduma singeweza, nikimtafuta yeye ananiombea kwa Baba, anajijaza nguvu.
Amen.
Kwa hiyo kazi awengeweza, yeye anakuombea kwa Baba, msaidizi.
Amen.
Ayayayayayayaya.
Amen.
Kuna vitu awengeweza, kuna mambo hawezi weza, lakini ukimtafuta Bwana, yeye atakulilia kwa Bwana, ataomba msaidizi, atakujaza na nguvu, atakujaza na nguvu, atakujaza na nguvu, atakujaza na nguvu.
Amen. Naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Amen.
Amen.
Aikaa. Kwa hiyo akikaa kwako ni milele. Kwa hiyo wale walionitega ya kwamba huyu ni wa kwetu, ni damu ya kwetu, ni kitu chetu, hawaniona tena, kwa sababu niko na roho ingine, niko na msaidizi mwingine, kuna tabia ingine ambaye haitatawala tena maisha yangu, kuna matendo ingine ambaye haiwezi kuika kwangu.
Amen. Amen.
Matendo yanayoonekana sasa ni ya msaidizi ambaye ni roho wa Bwana.
Amen.
Inatakiwa Mungu apate faida wakati ninapomtumikia, Mungu apate faida ninapomulilia, Mungu apate faida ninapoomba, Mungu apate faida ninapomtumikia.
Amen.
Inatakiwa wewe upotee, yeye afanya nini? Aonekane.
Amen.
Halo
Amen.
mpendwa, usichoke vitu vya Mungu, usichoke vita, usichoke umaskini, usichoke magonjwa. Msaidizi yuko. Kitu ya maana, tafuta uhusiano na yeye. Yeye ndio atenda kwa Baba, yeye ndio anatuintercede usiku na mchana. Kama kabisa unakiri makosa yako usiku, atakuweka tofauti.
Amen.
Atakuweka tofauti. Amen.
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 Hatakuweka tofauti. Ninataka ufanye haya maombi, uelewe ya kwamba haya maisha ninayopitia kuna kianzilishi. Waliokucheka, waliosababisha uumie, mwaka huu wao wataumia.
Amen.
Sikudanganyi, niko kwa madhabahu haya.
Amen.
Waliosababisha usisonga mbele, usibarikiwe, waliokuumiza mwaka huu, kuna mtu anakutetea, kuna mtu anakuongelea.
Amen. Amen.
Mwaka huu inawarudia.
Amen.
Wathesalonike wa pili 1:16. Wathesalonike wa pili 1:16.
Kitabu ni Wathesalonike mlango wa pili kuanzia mstari ndogo 1:12 16.
16.
Inaenda 12.
Anza 6.
6.
Wathesalonike.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale Wawatesao ninyi.
Rudi hapo, rudi hapo, rudi hapo.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale
Sikiliza, ni haki. Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Ndio.
Angalia, anapokupa nguvu, anapokupa msaidizi, ni yeye ndio anaenda kuintercede kwa Mungu ili akupe ile nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Na ile nguvu si ya nusu, ni ya milele. Lakini kwa mwenye haki, ni haki kwa Mungu.
Amen.
Ni sharti kwa Mungu kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Ijapo Yesu anashinda kulala kwa ajili yako, lakini mchawi atakuja tena kukuroga, mganga tena atakuwa kukuroga.
Amen.
Ni nani tena atakulani?
Amen.
Inatakiwa sasa ni haki kwa Mungu.
Amen.
Waliokucheka wao pia wachekelewa.
Amen.
Waliosababisha ukue tu kwa maisha ya dhambi na watakuona mtakatifu.
Amen.
Wataongoja mitego yao ya kuanguka, hautaanguka.
Amen. Amen.
Wataongoja mitego yao ya kuhangaika, hautahangaika.
Amen. Amen.
Wataongoja mitego yako ya kuumia, hautaumia.
Amen. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso
Kuwalipa mateso
wale wawatesao ninyi,
wale waliowatesa nyinyi,
na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi.
Aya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 . Ninakuja kutabiria mtu mmoja.
Amen.
Mwaka huu ni mwaka ya muruko.
Amen. Amen.
Ni mwaka ya muruko.
Amen.
Vile ambavyo haujafika, Mungu akufikishe.
Amen. Amen.
Vile ambavyo haujagusa, Mungu akupee.
Amen. Amen.
Vile ambavyo haujaona, Mungu afumbue macho yako.
Amen. Amen.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Kabla wewe ufurahie na sisi ukuwa mpande huu, inaomba kwanza wale wachekelewa. Rudia hapo, watu hawajasikia vizuri. Tutaomba sana na kitabu hiki wiki hii. Inasema nini?
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu
Ni haki mbele za Mungu
kuwalipa mateso
kuwalipa mateso
wale wawatesao ninyi,
wale waliosababisha dhambi kwa maisha yako,
Amen.
wale walioweka machungu kwa maisha yako, wale walioweka vifungo kwa maisha yako, wale walioweka magonjwa kwa maisha yako, wale waliokulani kwa maisha yako, inatakiwa wao walipwe.
Amen.
Matendo yote yana malipo.
Amen.
Mungu aweze kuumbwa ili apoteze.
Amen.
Wewe hautapotea kamwe.
Amen.
Wewe hautapotea kamwe.
Amen.
Hautapotea kwa dhambi.
Amen.
Yesu anakuhitaji.
Amen.
Hautapotea kwa dhambi.
Amen.
Yesu anakuhitaji.
Amen.
Hautapotea kwa dhambi.
Amen.
Maombi haya yakubadilishe tota.
Amen. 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 Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika waweza wake.
7.
Nimemaliza 7.
Umemaliza 7. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Nani amefurahia ya kwamba leo ukitafuta uso wa Mungu direct, waliosababisha wewe uitwe mwenye dhambi wanalipwa mateso.
Amen.
Wewe ulioteswa.
Amen.
Kwa njia nyingine nasema hivi, mateso ulioanza kutesa kuanzia utotoni, kuna watu hawajawahi kuishi raha na vile wiko pale. Kuna watu hawajawahi kufurahia. Kuna sababu mtu mmoja aliyosababisha ukose furaha, lakini leo Yesu Kristo anaintercede kwa ajili yako.
Amen.
Anakuunganisha kwa Baba, anakuombea, anakupa nguvu.
Amen. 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 Amen.
Yoyote aliyokuwa kusudi ya uhangaike analipwa.
Amen. Amen.
Analipwa machongo, analipwa magonjwa, Analipwa mateso, amelipwa mahangaiko, amelipwa.
Amen. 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 Amen.
Amelipwa. Aliyosema kwamba hautaishi na amani, analipwa.
Amen.
Aliyosema huduma hii haitaenda mbele mwaka huu, analipwa.
Amen.
Yoyote ni daraja, yoyote ni daraja ya madharau ya huduma hii, analipwa kabisa, analipwa.
Amen. Amen. Amen.
Yeyote ni daraja ya machungu unayo, analipwa.
Amen. Amen.
Yeyote ni daraja ya mahangaiko na kukataliwa, analipwa.
Amen. Amen. Amen.
Ninasema si atalipwa, analipwa, analipwa katika maombi haya.
Bwana. Amen. Amen. Amen.
Yeyote anaokufuata kwa ndoto ili kukuingisha kwa maisha ya confusion, analipwa.
Amen. Amen.
Hii agano aliyofanya na wewe, analipwa, analipwa.
Amen.
Sacrifice yote walitoa, wanalipwa. Chochote waliweka kwa maisha yako, mimi Pastor Dudu ninakutabiria kwa jina la Yesu, kiwarudie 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 kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Chukua nafasi yako kwa dakika, mnyweke kamwimbo tu. Chukua nafasi yako, tafuta Yesu. Amen.
Amen.
Tafuta Yesu. Mungu akukumbushe utumwa ambayo uko nao. Amen. Angalia, usiangalie jirani. Asipoomba yeye anaweza kuwa ako poa, yeye anaweza kuwa ametosheka, ama yeye anaweza kuwa chombo. Lakini wewe jiangalie tu, angalia mapito yako. Unajua kuna dhambi ingine ambayo mtu anafanya baadaye ana regret. Ha? Na kuna mwingine ambaye ni kawaida, yeye anaona kwamba ni kawaida, ni kawaida. Kwa hiyo usijilinganishe na yule anaosema kawaida, kwa sababu Biblia inasema kuhusu dhambi ni mtu anaobondeka moyo, lakini yule anaoona kawaida kwake hana shida. Sasa wewe, Yesu ako katikati. Mpendwa, hakuna sadaka ya dhamana kwa maisha yetu kama sadaka ya Yesu. Hakuna sadaka ya dhambi ambayo inaweza kukuomba kwa madhabahu haya ya kwamba toa 1,000,000, toa 100,000 ili usamehe dhambi. Never. Ukifuata hivyo wanakudanganya. Ujumbe wa kweli, wewe jitengeneze na Mungu, kwa sababu sadaka Yesu alikuwa ameshamaliza yote, ameshajitoa. Wewe jiconnect ili anapokutetea mbele za Baba ukubalike, maombi yako ijibike. Changalia tu, kuna dhambi za siri, hakuna mtu anajua. Lakini ambia Jehova usiku wa leo, huu mjumbe ni wangu, huu mjumbe ni wangu, huyu mjumbe ni wangu. Ninararua moyo wangu, ninararua mawazo yangu, ujanja wangu, hiyo banki yote ya siri niliyokuwa nayo ninaibomoa leo, ili Yesu apate makao ndani ya moyo wangu. Achilie msaidizi aniwezeshe, anipe nguvu, nisianguke tena kwa hiyo maisha, kwa hayo matendo, kwa hiyo tabia.
Kwa jina la Yesu. Mpendwa, omba. Hii ni nafasi yako, hii ni nafasi yako. Ninakwambia hii imezidi kufukuza mapepo, hii imezidi kufukuza mapepo. Ili waliokutesa walipwe, inatakiwa kwanza utambue Yesu kwa maisha yako, wachane na mabaya, humwambie Bwana, ninachukua njia sasa ya kukufuata. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Tafuta Mungu wako, tafuta Mungu wako, kubali makosa yako, tayarisha moyo wako, vunja moyo wako, vunja mawazo yako, vunja siri, akiba yote ya makosa uliyokuwa nayo. Ambia Bwana, niko kwako, niko kwako, huu mjumbe ni wangu. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu.
Jehova Mungu, nisamehe siri yote iliyo ndani mwangu, unisamehe Baba, siri yote ndani mwangu, siri yote Baba, unisamehe,
Taka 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 taka. Jitayarishe mtu wa Mungu, safisha moyo wako, safisha moyo wako, safisha moyo wako. Hizo tabia yote, hiyo tabia yote ambayo umetunza, Mungu akuone.
Nimetenda Baba, tabia yote Jehova, ninaomba Jehova unisamehe,
Chaka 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 chaka. Chaka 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 chaka.
unisamehe kila tabia yote ambayo
Rikato shaka yabaka prayakato zika.
siri yote mbaya, siri yote siri yote kwa moyo wangu Baba, ninaomba
Rokoto roboko proyokoto zikayaba. Shaka yabaka prayakato.
uniondolee kila siri,
Reketereboka prayakatasha.
uniondolee, uniondolee Jehova, ninakataa kila siri, ninakataa, ninakataa yote nimeficha kwa moyo, yote nimeficha kwa moyo,
Rika proso kotori. Rika kapasika yakata. Ambia Jehova, mimi nimekupokea, mimi nimekupokea, ninakutambua, ni wewe pekee.
nimekupokea, nimekupokea, ninakutambua, ni wewe yote nilikuwa ninatenda kujua na ninaomba damu yako unitakase, unitakase, takasa moyo wangu, takasa akili zangu, unitakase Baba, nitakase Jehova, takasa moyo wangu, takasa akili zangu, takasa matendo yangu, takasa njia zangu, unitakase Baba, takasa kinywa changu, takasa Baba, nitakase, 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 nitakase kwa damu yako takatifu, unitakase Yesu, takasa makosa yangu, takasa dhambi zangu, unitakase Baba.
Yote niliyokuwa natenda, mkujue na kutokujua, ninaomba damu yako unitakase. Takasa moyo wangu, takasa mawazo yangu, takasa akili zangu. Omba. Zikatorika yabakaprayakatash. Zeketeketekete rikabosakaya. Shaka yabakaprayakatu zeketerebo. Rika yabakaprayakata ziyabobo shakaya. Rikato rikabakaprakata zika. Raka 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 raka. Raka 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 raka.
Nimetambua makosa, nimetambua maovu, nimetambua Baba, ndiposa ninaungama dhambi zangu usiku wa leo.
Sakaposokotori. Shaka yabakata. Reketerebo zikaya.
Ninaomba unisamehe, uniondolee kila dhambi, uniondolee dhambi ya siri ninayotenda kwa kujua na kutokujua Baba.
Hey!
Ninaomba Jehova unitakase usiku wa leo, takasa moyo wangu, takasa moyo wangu, takasa matendo yangu, takasa kinywa changu, takasa mawazo, unitakase Yesu, unitakase Yesu, unitakase Yesu kwa damu yako takatifu, unitakase Yesu kwa damu yako takatifu, unitakase Yesu, unitakase Baba.
Hey! Wenye moyo unaovundika. Hey! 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 Hey!
Ninajutia Baba yale ambayo nimetenda kwa kujua na kutokujua. Ninaomba utakaso, ninaomba utakaso, ninaomba utakaso kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, unitakase usiku wa leo, unitakase, unitakase, unitakase kwa damu yako, kwa damu yako, unitakase, unitakase, unitakase Jehova Mungu, nitakase, unitakase Yesu, unitakase Yesu kwa damu yako takatifu, kwa damu yako takatifu, damu ya Yesu iniondolee, iniondolee mawazo mabaya, iniondolee siri zote.
Yes. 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 Hey! Teta! Kata yakabus. Bosaka yabakapre. Ta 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 ta. Rikabosakaya. Shaka yabakabori kayakato.
Damu ya Yesu ikanisafishe, ikanisafishe siri yote Baba, siri yote Jehova kwa maisha yangu ni wewe unaichunguza, unichunguze Baba usiku wa leo, chunguza moyo wangu, siri yote Baba, dhambi Yote Baba ambayo nimesahau kwa maisha yangu, dhambi yote Jehova nimesahau.
Rokoto roboko proyokoto. Rikato rikaya bakapata Reketerebo zikaya baka. Osakaya bakapraya. Eketerebo koto rikayabakapraya. Osakayabaka pa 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 pa.
Ni wewe unajua, ni wewe unajua dhambi Baba ninayotenda Baba, kwa kujua na kutokujua.
Ta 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 ta.
Unajua Baba, unajua Baba, unisamehe Baba, unisamehe Baba, unioshe Jehova kwa damu yako, unioshe Yesu, unioshe Yesu, unioshe Yesu, unioshe Yesu, unioshe Yesu, unioshe Yesu, unioshe Yesu kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, damu yako inioshe Yesu Kristo, ulije kipatanishi na Mungu, ulije kipatanishi damu yako Yesu, damu yako Yesu inioshe usiku wa leo, hiyo damu ya Yesu ikanisafishe, hiyo damu ya Yesu ikanitakase, nitakase Baba, nitakase Yesu, unitakase Yesu, unitakase Yesu, unitakase Yesu kwa damu yako, kwa damu yako, unitakase, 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 unitakase kwa damu yako, unitakase, uniondolee, uniondolee maovu yote, uniondolee makosa yote, uniondolee, uniondolee, uniondolee kila maovu, kila makosa, uniondolee kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, damu ya pekee, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo inisafishe maovu yangu, damu ya mwana-kondoo, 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 inisafishe, inisafishe, iniondolee dhambi, iniondolee dhambi, iniondolee dhambi, damu yote wazazi, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu isafishe, damu yote ya wazazi, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya dhamana, damu ya dhamana, damu ya msalaba, damu ya agano, inisafishe, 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 damu ya Yesu inisafishe,
Ta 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 ta. Hey! Rikato rikayabakapraya. Zobo shakayabakapraya. Osikato rikayakato. Kata. Akayakato. Rika, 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 rika. Rika, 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 rika. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Jemada. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Sakato rikayabaka praya. O sakato rikayabaka praya. O sakato rikato rakabo shakaya. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes. Yes. Yes, yes, yes. Hey! Jitengeneze na Mungu wako.
damu ya Yesu ya dhamana, hiyo damu iliyotiririka msalabani ina uwezo na mamlaka kwa maisha yangu.
Msogelee. Msogelee. Mutafute.
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu iliyotiririka wakati alipochomwa mkuki ubavuni, hiyo damu na maji inisafishe usiku wa leo.
Mutafute. Ulilie. Mwambie.
Hiyo damu na maji inisafishe Baba, unisafishe Baba, hiyo damu ya Yesu initakase, hiyo damu ya Yesu takasa kinywa, takasa mawazo, takasa mawazo, takasa mawazo, takasa Baba, kinywa changu Baba kinanena Jehova, takasa kinywa, takasa kinywa, takasa macho, takasa mikono, takasa mwili wako, takasa mwili wangu, takasa mwili wako, takasa mwili wako, takasa mwili wangu kwa damu yako Yesu, takasa mwili, takasa mwili kwa damu ya Yesu, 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 damu yako, damu yako iniondolee, iniondolee damu yako iniondolee maovu yote, damu yako Yesu iniondolee makosa yote, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu ya dhamana, damu ya dhamana, damu ya mkombozi, damu ya mkombozi, damu ya mkombozi inisafishe, damu ya mkombozi, damu ya mkombozi iniokoe.
Yes, yes, yes. Usinyamaze. Usitengeshe tu kichwa. Taja makosa yako. Taja makosa yako. Amua leo ya kwamba ninaharibu agano yao. Ninachana na matendo yote mabaya. Ninampokea Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwangu. Ninachana na dhambi yote. Ninachana na uongo, ninachana na ujanja, ninachana na wizi, ninachana na umalaya, ninachana na ulevi, ninachana na uchawi, ninachana na uganga, ninachana na tabia yote iliyonitenga na upendo wa Bwana. Omba kwa jina la Yesu.
Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu itende kwa maisha yangu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inisafishe, hiyo damu ya Yesu inena usiku wa leo kwa maisha yangu, hiyo damu isiyo na mawaa inena jioni ya leo, inena jioni ya leo kwa maisha yangu, hiyo damu, hiyo damu itende mema usiku wa leo.
Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Mungu mkuu.
Asante Yesu
Ninakabidhi watoto wako mikononi mwako.
Jehova,
Wamejitambua Bwana.
Yesu
Tumemimia mioyo yetu kwa madhabahu yako.
Jehova,
Tumetambua makosa zetu.
Tunaomba huruma wako, tunaomba rehema yako, tunaomba utakaso wako.
Yesu, Jehova, Takasa Baba, tutenge Yesu, tutenge Yesu, tutenge Yesu, tutenge Yesu, Jehova, Jehova, Yesu, Jehova, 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 oh Yesu, oh Yesu, Jehova, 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 oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Jehova, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, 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 oh Yesu, kwa jina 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 la Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Tutenge na mabaya, tutenge na makosa, tutenge na ujanja, tutenge na tabia yote inayotuweka mbali na wewe. Leo tunaacha maisha yetu, tumekimbilia kwako. Wewe ni kimbilio, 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 wewe ni kimbilio. Rikato shakaya bakaprayakata shikaya kotoromo koproyokoto rikabu saka paka pakata riakato rakabakapa riakata rikaya bausokoto rikayakata riabusakato rikabusokotoria riposakayakatora kozia shiakata. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Nguvu zote zilizokuwa zimewikalia zinawaachilia kwa jina la Yesu. Msukumo wote kwa maisha yao ninakataa kwa jina la Yesu. Msukumo wote waliowasukumia ninayamisha kwa jina la Yesu. Ninaachilia mkono wako, baraka zako, nguvu zako, utawala wako kuanzia sasa.
Yesu, Jehova, Yesu, Jehova, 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 nguvu Baba, nguvu Baba, jaza Baba, jaza Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Wape nguvu, wape nguvu, wape nguvu, wajaze na nguvu, wajaze na nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu,
Asante Yesu,
asante Yesu,
asante Yesu,
asante Yesu,
asante Yesu,
asante Yesu, asante Yesu.
asante Yesu.
Hey!
Oh Yesu, oh Yesu,
Asante Jehova.
Yesu unaweza. Asante kwa msamaha wako, asante kwa neema yako, maana kama si neema, oh Jehova, Yesu, neema yako yatosha Baba.
Asante Jehova. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Jehova, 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 oh Yesu, oh Jehova, oh Yesu,
Tunaomba kujazwa na nguvu zako. Tunaomba kujazwa na nguvu zako. Tunaomba kujazwa na nguvu zako kulingana neno lako vile unavyosema ya kwamba utatutumia msaidizi, utatupa nguvu.
Yesu Kristo, Yesu, oh Yesu, Jehova, Yesu, jaza Baba,
Tujaze na nguvu zako ambazo ni nguvu za kweli, zitatusimamisha tutembee kwa haki, zitatusimamisha tutembee kwa ukweli, zitatusimamisha tuogope neno lako, tukuwe watiifu, tuheshimu neno lako, kanuni yako.
jaza Yesu, jaza, jaza Roho wako, utujaze Baba, utujaze, utujaze Jehova, utuwezeshe, achilia Yesu, achilia Baba, achilia nguvu Baba, achilia nguvu, achilia nguvu zako Yesu, nguvu zako Yesu, nguvu zako Baba, Roho wako Yesu akatutawale usiku wa leo, Roho wako Baba, Roho wa neema, Roho wa neema ukatawale usiku wa leo, ukatawale Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ukatawale, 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 ukatawale.
Yesu, tuwezeshe, achilia nguvu zako. Shakato rika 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 rika. Oh, sakato rika ya bakapraya. Shakato rika ya bozokoto. Lokoto rika ya bakapraya. Zebobo shikakato rikapa. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Tawala Mtakatifu, tawala Mtakatifu, tawala Mtakatifu, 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 unaweza, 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 Omesha, unaweza, ora basaya, unaweza, ribakata, ribakayata, ribosakaya, unaweza, ramakaya, Rikataramasia, rikayantaraba, rikatarakayanta, ribabasikataya, rekeyantarimakaya, ribakantaribasika, rikayantaribokoya, ribosakayanta, rikataramakaye, rikayanterebosika, ramasakayantereba.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Shakato rikato rapo zakaya baka prayakato. Ebobo zokoto rikaya baka Shakakato brokoto rikabo sokoto. Yesu Kristo, Yesu Kristo. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova.
Asante rimakutaribasaya, rikamasianterebosa.
Asante Jehova. Asante Jehova.
Asante rikamantera masaya, rikante rimasika terebo, rimasaya terika, rikantera masaya, rebokotorebasika, rikayantarabosika, reketere masaya, oriri makaitarima, uri masaya nterema, reketere masaya.
Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Mungu mkuu. Yesu asante. Jemadari asante. Bwana asante. Asante Jehova.
Asante Mtakatifu, asante Roho wa Bwana, asante Mungu mwema, asante mwaminifu.
Asante Yesu. Yes. Yes. Yes.
Wewe ni mwaminifu siku zote, wewe ni mwaminifu siku zote, wewe ni Mungu uishiye milele, wewe ni yule jana leo hata milele.
Yes. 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 Yes.
Ni wewe tu Baba unayeweza Mungu, unayeweza Baba, unayetenda Baba usiku na mchana, unatenda kwa maisha yetu, unatenda Roho wa Bwana.
Yes. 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 Asante Jehova.
Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwaminifu Baba, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mwaminifu.
Hey!
Ninakuinua Jehova, ninakutukuza Baba, unastahili usiku wa leo kwa maombi haya Mungu, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unaweza Roho wa Bwana, unaweza Roho wa Bwana, unaweza mwaminifu.
Hey! Hey! Rikabo sakata. Hey!
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu milele na milele, unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa Mungu. Ninakuinua Baba, ninakutukuza Baba.
Asante Jehova.
Asante mwaminifu, asante mwaminifu, asante mwaminifu, asante Baba, asante Mtakatifu, asante Yesu,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Baba.
asante Yahweh,
Asante Baba.
asante Yesu,
Tukufu kurudie wewe.
asante.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Yes. Yes. Yes.
Elosambo ezorasire ngai eleki ebele, osali deja ebele Nzambe na ngai, osali deja ebele papa.
Yes.
Mpo na ngai pieto oyo nanu nasombi mutuka te, me makolo na ngai ezorasire ngai ke nakosombe
Ombea sadaka yako.